Baba, tunafahamu pia kwamba Mungu huwa anawajalia karama mbalimbali watu wake ambayo amewaumba. Na wewe umetuambia hapo mwanzo kwamba una karama ya muziki.
Mm.
Hebu tuambie kidogo hii karama ulipatapataje? Ilikuwa ni hamu yako kuwa mwanamuziki na unaitumiaje sasa baada ya kupata upadri na sasa uaskofu?
Kwa kweli kama nilivyosema mwanzoni, mama yangu alikuwa ni mwanakwaya na alipenda sana kwaya, na hata mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda pia kwaya na nilikuwa naenda kuimba hata toka nikiwa shule ya msingi. Lakini kuhusu kuendeleza kipaji hicho cha kwaya na mziki mpaka kuja kucheza kinanda na kujua nota, sikufikiria kama ningependa kujifunza vitu hivyo. Niliona kuimba tu inatosha. Lakini nilipokuwa nasoma seminari ndogo, nilikuwa na rafiki yangu mmoja tukisoma naye kule, anaitwa Dennis Ndomba, Mbenediktini. Yes. Basi yeye alikuwa tukimaliza tu chakula cha mchana, yeye alikuwa mtaalamu sana wa muziki, anakwenda kucheza kule kwenye kuna chumba fulani kulikuwa na kinanda cha kujifunzia. Kila baada ya chakula cha mchana anakwenda. Sasa akawa ananiomba na mimi niende. Nikamwambia sasa wewe si nenda ukacheze huko, mimi naenda kucheza mpira. Basi kwa sababu nilikuwa napenda mpira pia. Basi yeye alikuwa ananing'ang'aniza tu twende, na kweli tumekwenda mara kadhaa, namwacha yeye anacheza, akimaliza tunarudi. Lakini siku moja akaanza kunilazimisha, bwana cheza. Nikasema mimi sijui. Akasema nakufundisha. Akaanza kunifundisha. Basi amenifundisha nota kama mbili tatu hivi, nikacheza, nikajisikia utamu sana. Nikasema kumbe inakuwa safi, unajisikia vizuri eh? Kwa hiyo toka pale nikajenga hamu kabisa sasa ya kuzijua nota zenyewe na kucheza kinanda. Ndipo akaanza kunifundisha rasmi kabisa nota na kucheza kinanda. Na kwa kweli nilikiendeleza hicho mpaka nilipokwenda falsafa Kibosho, nikachaguliwa kuwa organist, yani mcheza kinanda pale shuleni na choir master. Kwa sababu hakukuwa na, yani katika watu wanaojaribu mimi nilionekana ni bora. Kwa hiyo kumbe ikaniongezea ujuzi mpaka nilipokwenda Segerea, tulikuwa organist wanne sasa, tulikuwa tunapangiana zamu. Kila wiki mcheza kinanda mmoja anacheza kwa wiki. Tayari nishakuwa mtaalamu, najua nota na kucheza kinanda. Na kwa bahati nzuri pia nilijifunza hata kutengeneza baadhi ya nyimbo. Kuna nyimbo chache nilitengeneza ambazo zimeshawahi kuimbwa. Ndio, na
Hebu tushirikishe kidogo hizo nyimbo angalau.
kuna wimbo ambao wameshaurekodi karibu kama mara mbili. Ni wimbo wa shirika letu unaimbwa, huu ni uzima, uzima wa milele, kukujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristu uliyemtuma.
Safi kabisa.
Huo ulikuwa wa shirika, lakini kuna nyimbo nyingine chache ambazo nimejaribu kuzitunga. Bahati mbaya sina muda kwa sababu ya majukumu mengi, lakini kuna walao chache ambazo nilizitunga.
Je, baada ya kupewa sasa daraja takatifu ya upadre, ulishawahi kupiga kinanda labda kanisani au majukumu ya kipadre yalizidi matamanio ya kuendelea kuwa organisti?
Kwa kweli kwa hapa Tanzania niliwahi kucheza kwenye matukio tu ya muhimu, yani ilikuwa ni muhimu nicheze. Na mara kadhaa nilikuwa napenda kucheza masifu. Hata nilipokuwa mlezi hapa Jordan, kwa seminari, siku za Jumapili tuna baraka kuu. Kwa hiyo ile, kwa sababu shemasi anaweza kuongoza baraka kuu, mimi nilikuwa nacheza kinanda nyimbo zote na baraka yote mpaka mwisho. Kwa hiyo ilikuwa haina shida kabisa, nilikuwa nacheza. Tofauti na labda kwa sababu sasa mimi ni padre, kwenye misa siwezi kucheza kinanda niache kusali misa. Lakini kwenye matukio kadhaa ambayo sio lazima nisali misa, nilikuwa nacheza kama baraka kuu au masifu, nilikuwa nafanya hivyo.
Na vipi ukishakuwa askofu ndio itashindikana kabisa?
Mimi sioni kama itashindikana kabisa, ni ikitokea nafasi kama hizo kwamba sio lazima mimi ndio ninaongoza misa na kwamba inabidi labda mtu acheze kinanda, naweza nikacheza bila shida kabisa. Nyimbo ambazo naweza kuzifahamu naweza kucheza, lakini naweza kujifunza pia nikacheza bila shida, kwa sababu nimefundishwa pia na mwalimu wangu mmoja amesema kwamba watu wengine wakishapata sijui upadre au askofu wanaacha vipaji vyao. Mimi naona Singependa kuacha vipaji vyangu, lakini kadiri ya nafasi na uwezekano wa kufanya hivyo.